Naam, pasina shaka miongoni mwa maeneo ya msingi na ya muhimu sana ambayo yanatakiwa kutazamwa kwa jicho la tatu. Kuna wakati huwa tunachukulia kama ni kitu cha kawaida, lakini ni miongoni mwa maeneo ambayo yanahitaji umakini wa hali ya juu kwa sababu yana ushirikiano mkubwa ama yana uhusiano mkubwa pia na maeneo mengine ya mwili. Madhara yake yanaweza kuwa yepi kama ukipuuzia hilo ama usipofuata hatua ambazo zinatakiwa, au pia faida zake zinaweza kuwa ni zipi pindi ambapo utafuata kila hatua ambayo itakuwa inatakiwa. Na ili kutazama undani wa hilo, tutajaribu kuangalia mafanikio katika uwekezaji wa matibabu ya kinywa pamoja na meno nchini, lakini pia tutatoa elimu ama tutasikiliza pia elimu kutoka kwa mtaalamu ama daktari, elimu ya kulinda afya ya kinywa pamoja na meno, na tutakuwa na Dr. Deogratius Kilasara ambaye yeye atatupitisha katika hilo. Dokta, karibu sana. Habari ya majukumu?
Asante sana. Asante sana.
Tuko vizuri.
Yeah, tupo vizuri.
Ya, dokta bana amekuja hapa anasema sauti mnaongeaga hivi kidogo inasikika kubwa. Nikamwambia sauti ni kubwa. Karibu sana dokta.
Asante.
Naam, pengine kwa kwanza, unapozungumzia afya ya kinywa kwa haraka haraka, watu wengi picha inayowajia ni meno tu peke yake, lakini afya ya kinywa ni pana sana. Pengine uanze kwa kutupitisha katika hilo. Tunapozungumzia afya ya kinywa, tunazungumzia nini na nini hasa?
Asante. Tunapoongelea afya ya kinywa, kwa haraka ukiangalia kinywani kweli cha kwanza watu kinachokuja ni meno, lakini zaidi ya meno kuna ulimi, kuna meno yameshikiliwa na mfupa maalum na huo mfupa umefunikwa na ufizi. Lakini pia katika kinywa ukiangalia kwa juu ya kinywa kuna sehemu tunasema ni paa la kinywa, yani kwa juu. Lakini pia na kuna mashavu yanayozunguka kinywa kwa ndani, kuna midomo ambayo tunaiona mpaka nje. Lakini kinywa pia kinapakana na koo kule mbele kabisa. Na hilo eneo linalopakana na kinywa na kinywa ambayo ni koo, lazima ulipitie mara nyingi kuuliona kupitia kinywani.
Koo.
Kwa kukiwa na tatizo lolote katika maeneo hayo, bado unaweza kupitia kinywani na kila sehemu ambayo nimeitaja ina uwezo wa kuugua kivyake. Yaani kunaweza kuwa na magonjwa mbalimbali yanayoathiri meno yenyewe, yanayoathiri mfupa unaoshikilia meno, yanayoathiri fizi, yanayoathiri ulimi, yanayoathiri maeneo ya chini ya ulimi na mashavu na hata kwenye paa la kinywa chenyewe.
Mhm.
Yeah.
Ni matatizo.
Hayo ni kwa ndani, lakini kwa nje pia tunapoongelea kinywa na meno bado tunakuja pia na upande wa usoni. Kwa sababu sehemu ya uso ni sehemu ya ambao sisi pia tunashughulika, kwa maana ya mtazamo mzima unavyoona usoni, ukiondoa tu jicho na ukiondoa labda na masikio. Kwa hiyo sehemu kubwa bado tunakuwa tunashughulika nayo pia.
Okay.
Mhm.
Na
Na ni matatizo gani ya kinywa na meno hapa nchini ambayo yanaonekana yapo kwa kiwango kikubwa?
matatizo ya kinywa na meno ambayo yako kwa kiwango kikubwa hapa nchini ni yale ambayo tunayataja ni ya kawaida, ugonjwa wa kuoza kwa meno na ugonjwa wa fizi. Lakini haya sio Tanzania tu, bali dunia nzima. Wanakadiria kwamba zaidi ya 90% ya watu duniani kote angalau kwa mwaka mmoja wanaweza kuwa na tatizo la ugonjwa wa fizi. Yaani ni pana kwa kiasi hicho. Kwa hata kwetu takwimu za mwaka 2020 ambao ilikuwa ni takwimu za kitaifa zinaonyesha kwamba zaidi ya watu 60% walikuwa na magonjwa hayo ya fizi. Lakini pia ugonjwa wa kuoza kwa meno ni ugonjwa ambao unasumbua sana na ni duniani kote, lakini hata kwetu sisi takwimu hizo za kitaifa zinaonyesha kwamba kwa watu wazima zaidi ya 75% walikuwa wana tatizo la kuoza kwa meno. Na watoto inatofautiana umri, lakini kwa ujumla ilikuwa ni zaidi ya 33% walikuwa na tatizo la kuoza kwa meno.
Mhm. Mm. Na sababu hasa inakuwa ni nini?
Sababu ya magonjwa ya kuoza kwa meno yanasababishwa na niseme ulaji wa vitu mara kwa mara. Sasa hapa nakwepa kusoma moja kwa moja sukari, maana kila mtu anategemea kila sukari ataoza meno.
Ndio meno inaweza ikaoza.
Na wakija watu namwambia unakula vitu vya sukari, anasema mimi sili vitu vya sukari, lakini meno yake yameoza.
Eh.
Sasa ile tabia ya kula mara kwa mara, yani kwa mfano kati ya asubuhi mpaka jioni tunategemea mara nyingi mtu ale mara tatu, ikizidi sana isizidi mara tano. Lakini kuna watu wanakula mara kwa mara, yani kwa mfano toka amefika asubuhi mpaka anaenda kula chakula cha mchana Unaweza kuta hapo katikati amekula hata zaidi ya mara 5.
Na milo mingi sana.
Kwa mfano sisi ukila pipi, si umekula bigiji, umetafuna karanga, umekunywa soda, kila mmoja ni mlo. Sasa unakula.
Na tunahesabu kama umekula.
Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba ndani ya mdomo unapoanza kula vyakula vyovyote vile, mazingira ya mdomo yanabadilika. Yaani sisi tunasema pH inatoka kutoka ile hali ambayo inakuwa inasaidia kulinda kinywa, inashuka inakuwa zaidi ya kiwango cha asidi. Sasa kile kiwango cha tindikali kinachotengenezwa mdomoni ndicho kinachopelekea kuoza kwa meno, ambacho sehemu kubwa wanatengeneza pia na hawa wadudu wanaosababisha kuozesha meno. Lakini hiyo ni hali ya kawaida. Kwa hiyo mtu anayekula mara kwa mara ni ana riski kubwa ya kuoza kwa meno hata kama anachokula sio sukari peke yake.
Ya kupata changamoto ya kuoza kwa meno.
Hicho cha kwanza. Lakini magonjwa ya fizi ni magonjwa ya kawaida ambayo yanaathiri watu wengi. Of course sehemu kubwa tunasema ni namna ambavyo watu wanasafisha vinywa, labda wasafishi vizuri, lakini inakuwa inapelekea sana hilo tatizo la ugonjwa wa fizi. Ila sasa sitamani kujikita katika maeneo hayo kwa sababu tunapoongelea magonjwa ya kinywa na meno yako mengi nje ya haya mawili niliyoyataja. Kwa mfano katika mahospitali mengi tunayowapokea wagonjwa, wanaweza akawa ana tatizo la kuoza kwa meno, lakini hilo tatizo limepelekea tatizo lingine, limepelekea uvimbe kinywani ambapo sasa linatengeneza jipu, majipu ya kinywa na meno haya, ambao sasa mgonjwa akienda anaenda kutibiwa kwanza hilo jipu lake ambalo limetokana na kuoza kwa meno. Lakini pia wakati mwingine kunaweza kuwa na magonjwa mengine ambayo yakikaa muda mrefu, yani halijatibiwa, linapelekea shida ndani ya mfupa. Linatengeneza sasa sio jipu la nje kama ambalo tunaliona, ila ukiingia kwenye mfupa unakuta kuna shida.
Ndani
Lakini ukiangalia chanzo inawezekana ikawa ni hiyo kuoza kwa meno.
kwa meno.
Lakini wakati mwingine kuna magonjwa mengine huwezi ukayaeleza moja kwa moja, ni vimbe mbalimbali ambazo zinatokea kwenye kinywa na meno. Na vimbe hizi ziko za aina mbili. Kuna uvimbe ambao tunasema ni saratani na kuna uvimbe ambao sio saratani. Vimbe nyingi sio saratani, lakini zinatokea pale na zinakuwa hazina maumivu. Na hii kinafanya watu wengi wasiende kutafuta huduma ya kinywa na meno, kwa sababu anasema kwamba ni pamevimba lakini hapaumi. Kwa hiyo anasubiri maumivu ndio aende hospitali.
Aende hospitali.
Zile vimbe ambazo zinaanza moja kwa moja kama saratani, mara nyingi zinaweza kuanza na maumivu. Kwa hiyo zikampelekea mtu kwenda hospitali hata akiwa ukimwangalia haonekani moja kwa moja ana uvimbe, lakini ukichukua vipimo kama x-ray za kinywa na meno, unaweza ukaona kuna uvimbe labda kwenye eneo fulani. Na of course ukichukua kipimo ukapeleka maabara kwa ajili ya uchunguzi unagundua labda ni saratani. Lakini kuna vimbe nyingi ambazo sio saratani na hizo ndio shida kubwa. Ukiona mtu anaenda hospitali ana uvimbe mpaka mwingine unakuwa karibu sawa na uso wa pili. Shida anakwambia mimi nilikuwa haliumi, nikienda hospitali wananipa dawa za kumeza, wananipa dawa kali zile tunasema antibiotic, au wanamwambia sasa anakokwenda unakuta haendi sehemu sahihi. Badala ya kwenda kumuona mtaalamu wa kinywa na meno anaenda kwa mtu mwingine. Lakini sasa pia kwa sababu ya kukosekana ule maybe niseme ushirikiano, unakuta huyu mtu anachelewa kwenda kupata huduma na anafika akiwa amechelewa sana.
Kwa wataalamu sasa ushirikiano, sio?
Yeah. Yaani maana yangu ni kwamba anapoenda sehemu ambayo sio husika, mtu ameona ana uvimbe usoni na yeye sio mtaalamu wa kinywa na meno. Mimi nafikiri badala ya kutibu moja kwa moja na kumwambia mgonjwa chukua dawa hizi meza uende nyumbani, ampeleke au amshauri aende kwa mtaalamu wa kinywa na meno, kwa sababu kule anaweza akapata maelekezo sahihi kwa haraka, na kwa sababu kuna vimbe zingine kulingana na mazingira ya hospitali yetu, kwa sababu tutaongelea baadaye kidogo kuhusiana na huduma zinazopatikana, kwamba analazimika huyu mtu kwenda sehemu ambako anaweza akafanyiwa matibabu, kwa sababu matibabu mengine ni upasuaji katika wa kinywa na meno. Sasa upasuaji unafanyika katika baadhi ya hospitali, kwa maana upasuaji mkubwa. Kwa wakati mwingine huyu mtu analazimika kusafiri kwenda katika hospitali za rufaa ambazo wanaweza kufanya matibabu haya ya upasuaji.
Najaribu kutazama, nikurejeshe nyuma kidogo. Umezungumzia aina nyingi za changamoto ya afya ya kinywa, lakini ambayo imekuwa inaonekana kirahisi ni kuoza kwa meno, na umegusia kwamba si sukari peke yake, lakini mtu kula mara kwa mara anajiweka kwenye hatari zaidi ya kupata changamoto ya kuoza kwa meno. Kuna baadhi ya imani kwamba, sio imani, watu wanaotokea ukanda fulani labda unakuta wao kidogo wanakuwa wana hiyo meno kuoza na nini. Hii inatokana na nini?
Asante kwa swali lako. Labda ningerekebisha kidogo. Huo usemi kweli upo, na shida iliyopo ni kwamba kwa mfano kuna maeneo kama ukanda, nitataja kwa sababu sio siri.
Yeah.
Ukitoka maeneo ukanda kama wa kaskazini kama Arusha, ukashuka Singida, Manyara, ukaenda mpaka Shinyanga, kuna watu wanakuwa wana rangi, meno yana rangi ya kahawia.
Mpaka Manyara Manyara pale.
Ile rangi sio kuoza kwa meno. Yale ni tatizo ambalo linatokana na uwepo wa madini ya fluoride kwa wingi kwenye maji. Kwa hiyo yale maji ni maji ambayo yanapatikana maeneo yale, ndio watu wanatumia kwa kunywa, wanatumia kwa kupika. Kwa hiyo wanavyoendelea kunywa mara kwa mara, kiwango cha fluoride ambacho kinakuwa wanakitumia au wanakila kinakuwa ni kingi kuliko kile ambacho mwili unahitaji. Sasa kinachotokea ni nini? Madini ya fluoride yanapokuwa yamenywewa kwa wingi, ni kwamba mwili una namna ya kuhifadhi. Sehemu ambayo inahifadhi ni kwenye mifupa na kwenye meno. Sasa ikifika level, kiwango fulani kwenye meno utaanza kuona rangi inabadilika. Ukiacha rangi hiyo ya kahawia, kwanza meno yanaweza kaonekana meupe zaidi kuliko meno mengine ya kawaida. Lakini kiwango kikizidi ndo inaenda kuwa kahawia na baadaye inaweza ikawa hata kama inaonekana meusi. Sasa walioathirika zaidi, yani kiwango kikiwa kikubwa sana cha madini, yale meno pia yanaathirika. Mwanzo yanakuwa yanapata kiwango kidogo cha madini kinafanya meno yanaimarika sana. Na yanakuwa ni magumu hata kwenye kuoza na nini, inakuwa sio rahisi. Lakini kiwango kile cha madini yakizidi, naongelea kile cha kwenye maji sasa, kwa sababu wale watu ndio wanakunywa, ndio wanapikia. Kile kiwango kikizidi sana, meno mengine baadhi ya watu wanaathirika sana na meno yanakuwa rahisi kuvunjika na hata kuharibika, kama yanapukutika.
Kama inapukutika hivi.
Kuna eneo fulani linaitwa Maji ya Chai Arusha. Kweli watu wa pale wanakuwa wameathirika sana hata ukiangalia kwenye meno yao. Lakini sababu ni kwamba yale madini ya fluoride yamezidi kupindukia.
Yanakuwa kwa wingi. Umegusia hapo swala la rangi ya meno.
Yamekuwa kwa wingi.
Meno asili yake rangi ni ipi? Kwa sababu watu wapo baadhi pia ambao wanatafuta meno kuwa meupe ya mng'ao, lakini kukiwa pia na dhana tofauti za rangi asilia ya meno.
Kiukweli hata bila kutamka, kila mtu anategemea mtu awe na meno meupe. Yaani naongelea kwa context ya jumla. Lakini ukija kitaalam, ile rangi nyeupe tunayoisema haiko nyeupe kama inavyoonekana. Kwa mfano, mimi mtu akiwa na dark skin, meno yake yanaweza kaonekana meupe zaidi kuliko mtu ambaye ana light skin.
Light kidogo.
Hii utaona hata tunapokuwa na watu tofauti tofauti, yani kwa maana ya kutoka duniani tunafahamu kuna watu tunasema wazungu, sijui wa Asia na kadhalika.
Watu kutoka asili tofauti.
Lakini kiujumla meno yanatakiwa kuwa tunasema meupe. Lakini ukija sasa ile tofauti ni kwamba ukienda kwa daktari wa kinywa na meno wakati wa matibabu, utagundua kwamba ana dawa nyingi za kuziba meno kwa sababu rangi ya meno haifanani. Ni nyeupe lakini zinatofautiana. Lakini kiujumla inatakiwa iwe ya kawaida ambayo inakubalika. Na mara nyingi inayokubalika ni hiyo muonekano ambao tunasema sisi, unaweza ukasema mweupe, lakini ndio inayokubalika.
Naam, asante kwa ufafanuzi huo. Uligusia kuhusiana na huduma, pengine utupitishe kwa muktasari wakati tunakamilisha.
Aha. Sawa. Lakini kuna jambo moja nataka niongezee kuhusiana na fluoride.
Naam.
Nimesema maji yenye fluoride kwa wingi, lakini sisi siku zote kama wataalamu wa afya ya kinywa na meno tunashauri watu watumie dawa za meno zenye madini ya fluoride. Kwa nini? Kwa sababu madini ya fluoride yameonyesha yana uwezo mkubwa wa kukinga meno yasiharibike. Na madini ya fluoride unapotumia kwenye dawa ya, tunasema watu wanaita dawa ya mswaki, lakini sisi tunasema ni dawa ya meno.
Da meno.
Unapotumia kwenye dawa ya meno, unapopaka kwenye meno, yani wakati unapiga mswaki, kinachotokea ni kwamba meno Kiasili yameumbwa na madini fulani. Sasa unapopaka madini ya fluoride, meno yana uwezo wa kunyonya yale madini. Naongelea mdomoni, sio mpaka umeze. Ukimeza ni kitu kingine, lakini meno yana uwezo wa kunyonya yale madini. Kwa hiyo tunashauri watu watumie dawa ya madini ya fluoride kwa sababu inasaidia sana kulinda meno yasitoboke. Na hii nasema kwa ujumla kwa sababu kama unavyosema, tumesema kuna maeneo kuna maji yana madini mengi, lakini sehemu nyingi za Tanzania hamna hayo madini. Pengine yako kwa kiwango kidogo sana kwenye maji kuliko kile kinachohitajika na mwili. Kwa hiyo bado ni vizuri watu wakaendelea kutumia dawa hizi zenye madini ya fluoride.
Kwa zenye madini ya fluoride.
Sasa tuende kwa upande wa huduma za kinywa na meno. Naweza kusema kwamba sasa nitaongea kidogo kwenye takwimu.
Okay.
Wataalamu wa kinywa na meno kwa Tanzania bado sio wengi sana. Pengine tunaweza kusema kwa takwimu ambazo zilikuwa zinaonekana, daktari mmoja wa kinywa na meno anaweza kutibu, inaonekana anatibu watu kati ya 120,000 mpaka 150,000.
Kwa maana ya doctor patient ratio.
Doctor patient ratio ambayo ni kubwa, yani
Wastani wa kila daktari anatibu wagonjwa wangapi?
huu wastani bado uko juu sana kwa sababu ya idadi ya watu, yani ya wataalam ni ndogo. Na idadi ya wataalamu ni ndogo kwa sababu ya mazingira tulionayo. Kwa mfano, kwa upande wa chuo kikuu tulikuwa na chuo kikuu kimoja ambacho ni chuo kikuu cha Muhimbili, lakini sasa angalau kuna vyuo vimeongezeka. Kuna chuo kikuu cha Dar es Salaam, ndaki ya Mbeya imeanza kutoa kufundisha wataalamu, nafikiri sasa hivi wanaingia mwaka wa 3. Kuna chuo kikuu cha SUZA, State University of Zanzibar, na chenyewe kimeanza nafikiri mwaka huu watakuwa na mwaka huu mwezi uliopita nafikiri watakuwa wamegraduate wa kwanza.
Zanzibar.
Lakini tunajua kwamba serikali inaendelea kufanya mchakato kusaidia baadhi ya vyuo ambao vinatoa wataalamu hawa, ambao vinatoa wataalamu wengine wa afya sehemu za maeneo mengine waweze kufanya, yani kuwa na kufundisha wataalamu wa kinywa na meno.
Hizo kozi.
Kwa hivyo vikija nafikiri watu wataambiwa. Lakini nje ya hiyo huko huko kwa upande wa wataalam, serikali pia imeendelea kuwekeza kwa maana ya kusomesha wataalam zaidi bobezi, na wa kinywa na meno pia wapo. Na tukiangalia hata katika bajeti ya serikali kuanzia mwaka 2021-22 walitenga bilioni 5 kwa ajili ya hizi elimu za ziada, lakini 22-23 wakaongeza mpaka bilioni 8 na 23-24 wameongeza mpaka bilioni 9. Kwa maana kwamba kwa upande wa serikali inafanya wajibu wake katika kuongeza fedha ili kuweza kusomesha wataalamu zaidi katika ngazi za juu. Lakini sasa tukirudi upande wa huduma za afya kwa ujumla, Tanzania tuna vituo vya kutolea huduma zaidi ya 11,800. Naongelea kwa nchi nzima, siongelei vya kinywa na meno, yani huduma za afya kwa ujumla. Lakini tukija kwa upande wa huduma za afya, kwa kweli huduma za afya bado hazipatikani kila mahali Tanzania. Lakini tukiangalia kati ya mwaka 2020 mpaka leo, nikiongelea upande wa serikali peke yake, tulikuwa tuna hizi tunaita health centers ambazo zilikuwa zinatoa huduma ya kinywa na meno zilikuwa 127 mwaka 2020, lakini tunavyoongelea mpaka mwaka 23 unapoisha vimefikia vituo 483. Lakini katika kipindi hicho hicho kati ya 2022 mpaka sasa hivi tunavyoongelea upande wa serikali wameweza kununua viti tiba, vile viti vya kinywa na meno vinavyofikia 200, zaidi ya 280 katika hii kipindi cha miaka miwili hii iliyopita. Lakini pia serikali imenunua pia vifaa vya kufanya uchunguzi wa kinywa na meno ambao vilikuwa havipatikani katika hivyo vituo vya afya wala katika hospitali za wilaya na wakati mwingine hospitali za mikoa, ambao tunaita periapical dental x-ray. Ni mashine ndogo ya kupiga x-ray ya kinywa na meno. Na vitu vyote hivi, yani kwa maana ya x-ray pamoja na hivi viti ambavyo nimevitaja vimegharimu zaidi ya bilioni 6.5, yani ambao vimefanyika ndani ya kipindi hiki kifupi. Na mimi naona ni katika mwelekeo ule ambao wa kusema katika ilani ya chama tawala kwamba wanakwenda kuimarisha sekta ya afya katika ibara ya 83.
Na kinywa kimetajwa, na hili kweli tunaliona sisi kama wataalam katika sekta ya afya upande wa kinywa na meno, kwa sababu ni vitu ambavyo vimefanyika na bado vinaendelea kufanyika. Bado kuna uimarishaji wa majengo ambao unaendelea. Majengo yalikuwa kidogo hayakidhi, lakini sasa hivi ukienda baadhi ya maeneo mengi utaona kuna maboresho yanafanyika katika kurekebisha hata muonekano wa majengo yale.
Naam, shukrani sana Dr. Deogratius Kilasara, ni daktari huyu bingwa wa kinywa na meno kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili. Naona muda unakimbia kweli kweli, bila shaka tutapata wasaa mwingine wa kujadili zaidi, maana ishu ya afya ya kinywa ni mtambuka na ina maswali mengi sana, lakini muda si rafiki sana. Bila shaka tutapata wasaa mwingine wa kujadili. Shukrani sana kwa kuwa nasi leo. Jina langu kwa sekunde chache.
Ningeomba nimalizie jambo moja dogo kabisa, najua muda umeisha. Kila mwaka mwezi wa tatu huwa tunaadhimisha afya ya kinywa na meno duniani, na sisi kama nchi tulianza kufanya maadhimisho hata kwa 2014 na tunaendelea kufanya. Na kila mwaka tunachagua mkoa ambao tunaenda kufanya kitaifa. Mwaka huu kitaifa itafanyika mkoa wa Pwani. Sasa katika kile kipindi ambacho ni mwezi wa tatu kuanzia tarehe 13 mpaka tarehe 20, huwa tunahamasisha wananchi wajitokeze kwa wingi, kwa sababu katika kipindi hiki nchi nzima tunakuwa tunajitahidi kutoa elimu ya afya ya kinywa na meno kwa watu wote wanaojitokeza, lakini tunaenda zaidi pia mashuleni, tunafanya uchunguzi wa kinywa na meno bure bila malipo watu watakaojitokeza, lakini pia kwa wale ambao wanahitaji matibabu pia yanakuwa yanafanyika. Mimi naomba mwaka huu pia watu wajitokeze kwa wingi, hasa katika kipindi hicho ambacho tutakuwa tunafanya tukio hilo, kwa sababu linakwenda kuwagusa wao moja kwa moja. Maana tunavyokuwa tunatoa elimu, actually tunasaidia pia kwa upande mwingine watu kuweza kufahamu matatizo walionayo, lakini pia kutafuta tiba kama wanahitaji.
Naam, shukrani sana. Mwezi wa tatu umesema bila shaka itakuwa.
Ni mwezi wa tatu ndio.
Haya, shukrani sana, na bila shaka mwezi huo pia huenda tukapata nafasi pia kuzungumza tena ili kufanya watu